Sasa hii serikali inataka kuua watu wangapi ndio itosheke?
Kitu gani kitatutenga na Kamau wetu? Ni pesa, ni Kasongo, ni pesa, makobia, ni pesa, ni Ichung'wa, ni Kiunjuri, ni muregete biũ.
Ndio tunasema hata ulete magodoro hizo unapeleka huko Ol Kalou, ama upeleke mchele, ama upeleke gas cylinder, mambo ni one, mambo ni one.
Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ.
Ol Kalou oye! Hata wacha nikwambie William Ruto, mimi mtoto mwaka 34, I'm only 34 years old, lakini kama mimi ni seneta wa Nyandarua, hakuna hata kura moja ya Kamau utaiba. Ol Kalou oye! Ol Kalou oye! Ol Kalou harambee! Ol Kalou harambee! Hata mimi nilipigia party leader, nikaambia Rigathi Gachagua, je, watu nifinye, nifinye nisifinye, nifinye nisifinye? Wacha saa hiyo nalia kama mtego. Siku ya Thursday, Thursday, Thursday.
Cabinet ministers, senior government officials, executive branch officials, principal secretaries, civil servants, blatantly engaged in a campaign in a manner that shows that they are totally untouchable. I mean, surely, surely, IEBC could even do as much as a warning letter. The chairman is speaking at the press conference sheepishly, as if he's supposed to be reporting to the president.
The government is acting illegally. In fact, I could say that the Ruto regime has become a criminal enterprise. They are acting illegally, and that's why they are using unmarked vehicles. The police officers who are used even mask themselves, and they are in civilian clothes against the court orders that have required them to be in uniform with their police force numbers so that they are identified. A government which has nothing to hide does not act like that. There is no reason whatsoever why government should be involved in acts of criminality and, I mean, hide behind unmarked vehicles and masks. So that's what we are saying, that Kenyans as a whole, I want to appeal to you. We are slowly descending to the state of Haiti. Haiti started like this. Now, if you get government engaging goons to disrupt legal proceedings, including church worship proceedings, what are you telling the country? I want to appeal to all Kenyans that we stand up and say no to what is happening. If we don't do that, we are slowly descending into the state of Haiti.
Wale watu wa ODM ambayo waliingia kwa serikali saa hizi kina Oburu wanataka power. Wako ndani. Wako ndani huko. Tumesema hao waingie kwa serikali wakae huko. Serikali imeharibu maisha ya watu, wacha wang'ang'ane huko, bado mwaka mmoja tukutane kwa debe. Na Wakenya wanataka direction mpya. Si ndio? Yes. Na kura ya 2027 itakuwa kura ambaye mwananchi anajipigia kura mwenyewe. Maana hutaki ukora. Na watu wetu, wacha niwaambie, tukipiga tu nje tufanye makosa, ati tumeletewa pesa tuharibu tena tupigie serikali kura, hakuna Kenya. Ile rate ambayo Kenya inaibiwa saa hii inaibwa, Hakuna kitu itabaki Kenya hii, kila kitu imeporwa, kila kitu hakuna. Sasa ile kura ya next year ni ya kusalvage, ya kuokoa Kenya. Mjue tu namna hiyo. Otherwise nyinyi wengine mtatorokea kwenda kuishi Uganda huko. Na watakumbuka vile mliwafanya wakati walikuwa wanapigana wakakuja. Mtakuwa mtachunga ng'ombe huko. Hakuna kazi utapewa ya maana. Na mtakuwa mnaambia mlikuwa mnaringa, mko na amani, mko na nini, kwenda fagia. Ama namna gani? Lazima tuokoe Kenya. Na mtu asiwatishe. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Natembeya na yule mama sio ambaye anafanyanga nini. Shares Kenya hii ziko the same. Vile umezaliwa tu hapa nawe ni Mkenya, hakuna mwenye ako na haki kubwa kuliko mwingine. We are all the same. So mtu asikutishe kwamba msiponipigia kura nitafanya hiyo, vitisho ni bure, hakuna mahali inaenda. Kama Wakenya tumeamua kwamba tunapiga pande hii kura, sisi wote tupige pande hiyo na tushinde. Hata ukileta jeshi. Maana jeshi bila inaenda demokrasia. Hakuna jeshi ambayo inasimama kwenda kulinda dictatorship. Country ambayo iko na demokrasia, iko na katiba, jeshi, polisi, hivyo ni vyombo ambavyo zinataka kuwa neutral kuhakikisha kwamba demokrasia inadumu. Na hii Kenya mimi najua tuko na professional soldiers and officers ambao hawata take sides. Hata IEBC tumewaambia ile mchezo kina Chebukati walikuwa wanafanya na Jesoni na nani kina Kivuitu 2027, hiyo mchezo hakuna. Maana kura tutalinda wenyewe. Si ndio? IEBC wanahesabu, pia sisi tunahesabu. Si ndio? Kama ni hapa Matisi hapa, mnahesabu kwa polling station au wanahesabu, mtatangaza wote.
Wale watu ambao wamekubaliana kwamba lazima William Ruto aende nyumbani ni wengi sana, ni wengi sana, na hakuna mtu ambaye angependa William Ruto aende nyumbani zaidi ya mwingine. Kwa hivyo kile ambacho tunaomba wenzetu ambapo wako kwenye upinzani wasifanye ile wanaita gatekeeping ya hii one term movement. Hakuna mwenye one term movement. Sisi wote hapa, hata Busia ukiuliza hapa kwenye soko, watu wanasema one term. Kwa hivyo usiwe ni kana kwamba wewe ndio unajichagua kwamba wewe ndio kiongozi wa one term movement. Wengine wetu kama Sifuna, vile mnavyonijua, nilikuwa naimba Ruto must go 2023 nikiwa na sufuria kwa kichwa, na wakati huo hata Rigathi Gachagua bado alikuwa na nani? Alikuwa na William Ruto. Kwa hivyo tunataka kuwaomba wale viongozi walioko haswa kwenye upinzani, kama unakubaliana na kauli ya walio wengi wa Kenya kwamba lazima tumfanye Mheshimiwa Ruto one term president, tusitoe cheche ama semi ambazo zinapelekea kuwadhulumisha wengine wenye mawazo sawa na yenu. Unanielewa? Kwa hivyo hii mambo ya kuita watu project kwa sababu wewe unataka uonekane ni kana kwamba Kenya hii we have only a choice of five people. It is not possible. The people who are better than William Ruto in this country are more than 50 million. We are 55 million people. You cannot tell me we cannot find somebody who's better than William Ruto. So wasitufanye ama wafanye Wakenya wafikirie kwamba ni watu watano tu walioko kwenye opposition, ati kama si huyu ni huyu ama si huyu ni huyu. Kenyans have choices. Kenyans have choices. Na hata hapa Busia kuna mtu amesimama urais. Kwa nini hamuniulizi mambo yake? Sauti zote ambazo zinasema lazima tuikomboe nchi yetu lazima zifanye kazi kwa kipamoja, lakini hii mambo ya kurushiana cheche za maneno, kwa sababu inatakana wewe uonekane ni kana kwamba wewe ndio mwanzilishi wa hii mambo ya one term. One term tulianza sisi kina Sifuna 2023 tukiwa na sufuria kwenye kichwa tukisema Ruto must go, na wengine wenu mlikuwa wakati ule na nani? Na Ruto huyo huyo ambaye mnasema ni mbaya. Sasa hivi wanasema tumetumwa sisi ni project, kwa sababu unajua kuna wazee ambao wanafikiria vijana hatuwezi kununua hema kama ili tuweke mkutano hapa tuongee. So wanaanza kusema, "Oh, tumepewa pesa na watu fulani." Watoe ushahidi, watoe ushahidi kwamba tumepewa fedha na watu fulani. Kenya haijakosa viongozi and we cannot be limited in our choices.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.